Bwana Yesu asifiwe, wapendwa popote mulipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, anakuja kusema tena, tengenezeni njia ya Bwana. Wapendwa popote mulipo ulimwenguni nzima, hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, inakuja tena kuambia wapendwa popote mulipo, kila siku ya maisha yenu tengeneza njia ya Bwana. Usingoe kesho, usingoe mwezi, ngoe kwanza. Ndugu yangu, kila unapoona unalala unaamuka, mwambie Mungu asante. Tengeneza njia ya Bwana. Angalia njia zako ni aje mbele ya huyu Mungu. Wewe matendo yako ni aje? Mwenendo wako unampendeza Mungu? Je, wewe na hawa wanadamu hapa duniani muko salama? Au waumize wengine? Au watakie wengine mabaya? Au kupanga plani mubaya kwa wengine, kuwatesa, kuwasumbua, kuwaua, kuwatupia magonjwa, kuwafirisisha, kuwadhulumu, au kupanga mauaji fulani, au kupanga kutendea watu mabaya, kutukana wengine, kudharau wengine, kuona wengine hawafai. Ndugu yangu, unapoamuka, unapoanza siku, tengeneza njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana mpendwa. Tengeneza njia ya Bwana ndugu yangu. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka nyikani. Anakuja kukwambia tena, anakuja kukukumbusha mpendwa, amuka, usilale, usizubai. Hii mwaka sio miaka kuzubaa. Ndugu yangu, dunia jinsi inavyokwenda, napo ndugu yangu, angalia, uwe macho, usizubai mpendwa, usilale kwenye usingizi, usiache dunia hii kupotezea muda, ama mwili ama vitu vyote unavyoviona vya duniani, ndugu yangu, visikupotezee muda. Mkumbuke muumba wako siku zote za maisha yako. Bado ngaliki hai, bado ngali na nguvu, bado usiku haujafika. Mkumbuke, kumbuka muumba wako. Mwimbaji alisema, fanyia Mungu kazi mpendwa, fanyia Mungu kazi. Mbio usiku nakuja, mbio usiku nakuja. Usisubiri mpendwa, usisubiri kupoteza muda wako bure, kupoteza muda, kwa kuwa shetani mpendwa hana muda wa kupoteza, hana muda wa kusubiri, hana muda hata kidogo, hana hata sekunde ya kupoteza ushetani. Muda wote masaa 24 iko kwenye ubaya, kwenye kazi ya kutendea watu maovu, kuua watu, kutesa watu, kuharibu watu, kufirisisha watu, kutupia watu magonjwa, kutupia watu kila ubaya wa aina yoyote. Na wewe mpendwa, mtu wa Mungu, amuka, amuka, amuka mtu wa Mungu. Ukijua huyu shetani, ukijua huyu ibilisi na majeshi yake yote na wanadamu wote wanaoongozwa na shetani, wanao roho ya kutesa wengine, roho ya kuua wengine, roho ya kutakia wengine mabaya, roho ya kufirisisha wengine, roho za kutukana wengine, roho za kuharibu wengine, roho za fitina, za chuki. Ndugu yangu mpendwa, usikae kwenye kuzubaa. Amuka mpendwa, fanyia Mungu kazi. Mbio usiku nakuja, mbio usiku nakuja, usiku nakuja, usiku inakuja. Fanya bidii sana mpendwa, usingoe usiku, usingoe usiku uje, usingoe usiku. Fanya bidii usiku, ndugu yangu, ni muda tena, hautakuwa na nguvu. Bado ungali na nguvu, ungali kijana. Fanyia Mungu kazi, usisubiri, usiseme oh, bado mimi kwa ujana wangu hacha nivunje mfupa. Ndugu yangu, wewe Hiyo neno hilo vunja mfupa. Acha wanadamu wasiomjua Mungu waendelee kuvunja mfupa, maana maandiko yanasema acha wachafu waendelee kujichafua. Na wewe ndugu yangu, endelea kujitakasa, endelea kukimbia uovu, endelea kukimbia ubaya, tenda mema, ishi mema, na ukae siku zote za maisha yako na ufe na mema. Ndugu yangu, bado mbio usiku na kuja, usipoteze bure siku zako zote hapa duniani, usipoteze bure mpendwa. Fanyia Mungu kazi kwa uaminifu, fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Kimbia uovu, kimbia ubaya, kimbia chukizo yote inaitwa chukizo, dhambi yote inaitwa dhambi. Ndugu yangu, usisikilize wachungaji wa shetani. Wachungaji wako pale tu kwa kutoa, kwa kuwapora mali zenu, kwa kuwatoza sadaka. Angalia tokeo ulianzia kutolea sadaka, anakuambia utabarikiwa, anakuambia utafanyikiwa, na bado hujawahi hata kufanyikiwa. Huko tu unafilisika, yeye anaendelea salamu, lakini anaona unaishi kwenye dhambi, hawezi akakukemea, hawezi, hana nguvu ya kukukemea mpendo. Angalia tu makanisa gisi inachafuka kwa leo. Kanisa inakuwa kama baa, kanisa inakuwa kama duniani. Mpendwa, hapo mnaikaa mko kama kwenye dunia, hamujue kwenye mupo. Toka kwenye kuzubaa mpendwa, toka kwenye madhehebu yenye haikemee uovu, haikemee dhambi, haikwambie mama, baba, dada, kaka, baba, mzee, hii ni mbaya, haya unayoyafanya, haya maisha sio sawa, haikukemee kwenye ubaya wote. Ndugu yangu, hiyo sio sehemu ya kuabudia. Tafuta nafasi kwenye wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hapo unapotenda dhambi, nakwambia ndugu yangu, hapana, hapa sio sawa, hapa sio sawa. Hii maisha unayoyaishi sio maisha sawa ya kumpendeza Mungu. Tabia yako, mwenendo wako, hali yako ya maisha, hapana. Ndugu yangu, acha uovu, kama sivyo hapa sio nafasi yako. Lakini kanisa za leo zinajaa makono, makonokono, mavyura, mamiselebani, manguruwe, mangombe, manyoka, yote vidudu vyote vibaya vya kutesa watu, vyote viko kanisani. Na wanasema, mnasema mnamwabudu Mungu. Watu wanaishi kwenye dhambi, kwenye uovu, kwenye tamaa, kwenye tamaa ya mwili, tamaa ya dunia, kwenye uongo, kwenye uchawi, kwenye wizi, kwenye washerati, kwenye uovu wa kila aina. Na wachungaji wanaona, hawakemei. Mpendwa, fanyia Mungu kazi. Mbio usiku waja. Usipoteze bure, usipoteze bure siku zako zote hapa duniani, kwa kuwa shetani ana muda wa kupoteza, ana muda wa kuangamiza, wa kutesa na kuua. Ndio kazi yake. Anatafuta hawe na watu wengi watahukumiwa pamoja. Yeye tayari amekwisha kuhukumiwa. Ndugu yangu, bado mapema. Acha njia zako ziovu, acha ubaya wako, acha tabia yako yote isiyompendeza Mungu na isiyopendeza wanadamu. Kimbia uovu, kimbia dhambi. Dhambi ni ya kukimbia, dhambi ni ya kuacha, dhambi ni ya kuchukia. Uambie Mungu, nisaidie Baba, nisaidie, niachukie maovu, niachukie mabaya, nitende mema katika jina la Yesu. Mpendwa, toka kwenye kuzubaa, fanyia Mungu kazi. Kama kichwa chetu ya neno nasema siku ya leo, kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Njoo kichwa chetu ya neno nasema kufa na kufufuka pamoja na Kristo, na tutaipata katika kitabu ya Warumi sura yake ya 6 mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza, sura ya 6 mstari wa Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 3. Kama kichwa neno nasema kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Ndugu yangu mpendwa, baba, mama, dada, jua dhambi yote unayoyafanya hapa duniani, jua uovu yote unayoyafanya hapa duniani, mambo, tabia yako yote mbaya unayoyafanya hapa duniani, kwa siri na pasipokuwa siri. Ndugu yangu, Jua bado haujakufa pamoja na huyu Yesu. Na kama hujakufa pamoja na huyu Yesu, kufufuka pamoja na huyu Yesu haitawezekana. Inabidi kwanza ukubali kukufa na huyu Yesu. Ukubali mpendwa kukufa na huyu Yesu. Ndio hapo utapata ufufuo. Ndio hapo utatafuta na kufufuka pamoja na huyu Yesu. Kufa kwanza ni ukufe kwanza, ukubali kukufa na huyu Yesu. Kukufa na huyu Yesu inamaanisha nini? Ama kukufa na huyu Yesu utafanyaje? Ni kuyazika matendo yako yote mabaya, kuyakimbia, kuyaacha, kujitenga na uovu na dhambi ya aina yoyote, wizi, uongo, ufiraji, uzulumati, uuaji, uchawi, ulozi, usharati, uzinifu, tabia yote mubaya, unajua ulevi, kujikinga nayo. Wewe uko pale kwa mchonganishi, uko pale wewe ni wa kutukanana, wewe tu ni fitina kwa wengine, wewe kutakia wengine mabaya, bado haujakufa na huyu Yesu. Ndugu yangu, kubali kwanza kukufa na huyu Yesu. Ukiangalia wa Kristo ni huruma kweli, ni huruma, ni huruma tena ni kilio ndugu yangu, ni huruma kabisa. Ukiangalia wa Kristo wanaojiita wa Kristo, ukiangalia makanisa hizi jinsi zinavyoendeka, ukiangalia jinsi wachungaji wanavyoendesha makanisa, ni huruma. Bado hawajakufa pamoja na huyu Yesu, bado hawajakufa, hawajakubali kukufa na huyu Yesu, kwa kuwa wanaishi kwenye dhambi, kuanzia wachungaji, kuanzia na waamini wako kwenye dhambi, kwenye uovu, bado hawajakufa na huyu Yesu, bado hawajakubali kabisa kufa na huyu Yesu. Kufa na huyu Yesu ni kuacha uovu, kuacha ubaya, kukimbia dhambi aina yoyote, mabaya yote ndugu, usiyotaka kutendewa, usitendee wengine, usimulumize mwingine, usimtukane mwingine, usifanyie wengine mabaya, chochote kibaya kile mpendwa, kujitenga nayo. Pale utakubali kufa na huyu Yesu. Ukiangalia wachungaji ni waongo. Wachungaji wanapenda pesa, wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Wanamtangaza Mungu kwa midomo, bali ndani mwao hawana Mungu, hawakemei uovu. Sasa wamekwisha kufa na huyu Yesu. Ukiangalia waamini nao ni hivyo hivyo, waamini wenyewe wangali wanatamani dunia, wangali wanatamani mwili, wangali wanakimbizana na vitu vya kuharibika. Hawamtafuti hata Mungu, hawatafuti hata uhusiano mzuri na huyu Mungu. Wao wanaishi kwenye ubaya, kwenye uovu wa kila aina, kwenye dhambi za kila aina, na wajutie kama wanafanya mabaya, wenye uwaji wa kila aina, na wajutie, kisha wanaenda kanisani eti Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Mungu atawaacha, Mungu atawaacha. Hii madhehebu wachungaji, munapoteza watu wengi sana. Mjue Mungu anawaandalia, Mungu anawaandalia zawadi mzuri. Taji yenu imeandaliwa na Mungu. Kwa kazi munayafanya kwa kupoteza kondoo, kutokukemea dhambi, kutokukemea uovu, wachungaji, wahubiri, bishop, manabii, mitume, muko wapi? Muko wapi? Muko wapi? Ona Mungu iko naangalia, naangalia ni nani? Anaona hakuna yoyote, hakuna. Mungu anaangalia ni nani, anaangalia ni kanisa gani, anaona hakuna chochote, anaangalia hakuna chochote. Ndugu yangu, tokeni kwenye kuzubaa, tokeni kwenye uovu, kubali kufa na huyu Yesu na kufufuka na huyu Yesu. Sikia jinsi neno lake linasema, mstari wake wa kwanza Warumi sura 6 mstari wake wa kwanza hadi 3 inasema hivi. Tunaanza moja, inasema, tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuseme nini basi? Huyu ni mtume Paulo, alikuwa akiwaambia watu wa Roma, akikuwa kule Rumi, akiwaongea na watu wa Rumi, akifika akasema sasa, akawaambia Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Ndugu yangu mpendwa, hii ni swali ya kujiuliza. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, dada, kijana, popote pale ulipo, mtu wa Mungu, hii ndio neno la Mungu la kweli. Sikiliza hii neno ndugu yangu, na hii neno ni uzima, itakubadilisha, itakuokoa kama mimi ilivyonibadilisha, na wewe itakubadilisha, na utajua ukweli, na utaona hii makanisa hautakuwa na hamu tena kuzisikia, kwa kuwa ni kanisa zinapoteza watu, ni wanapoteza watu, hawakemea uovu. Wanaona watu wanaishi kwenye dhambi, kwenye uovu, au wanaona niko sawa. Leta tu sadaka, leta tu sadaka, toa utabarikiwa, toa utabarikiwa, toa, tumikia Mungu kwa mali yako. Tokea walianza kusema, bado hujawahi kuona mabaraka, haujawahi kuona mafanikio. Mpendo, narudia tena na tena, narudia tena na tena, katika maisha ya dhambi, maisha ya uovu, kamwe hautabarikiwaka na utafanyikishaka. Hata utoe mamilioni mabilioni, utoe vitu vyako vyote, eti utaona mkono wa Mungu, baraka ya Mungu. Never, hautaona baraka ya Mungu milele. Kwenye maisha ya dhambi, kwenye maisha ya machukizo, maisha mabaya, hautaona baraka za Mungu kamwe, hautabarikiwa. Hey, utasema eti baraka hizi, mbona hawa wana mapesa, wana vitu gani? Ndugu yangu, hizo sio baraka, hiyo ni vitu ya kuharibika. Tafuta kwanza kuwa na huyu Mungu, ufalme wa mbinguni, kuwa na huyu Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote utazidishiwa. Pesa hivi vya kuharibika bila huyu Mungu ni mavi. Vidunia hii, manyumba, magari, bila huyu Mungu ni mavi. Vyote ni mavi, ni bure, ni upepo. Kuwa na Mungu huko na akili ya ajabu, huko na uwezo wa ajabu. Hiyo ndio kuwa na mali. Na hapo umempata, ukimpata Yesu umepata vyote kwenye maisha yako. Ukikubali kufa na huyu Yesu, na utafufuka na huyu Yesu. Kabla hujakubali kufa na huyu Yesu, ungali naishi kwenye dhambi na kufufuka na huyu Yesu, poteza kwenye akili yako. Kamwe ufufuo hautaionaka milele. Kubali kufa na huyu Yesu, kubali kuacha dhambi zako, kubali kutubu dhambi zako na kuziungama kabisa na kuziacha milele. Pale utakubali kufa na huyu Yesu, na siku ya ufufuo utafufuka na huyu Yesu. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Kwa kuwa mnadanganyika eti ni wakati wa neema. Hey, acha tu tufanye, ni neema hii. Njoo, neema inawaacha mdumu kwenye dhambi. Endeleeni kwenye dhambi ndugu zangu. Sikia neno la Mungu. Neno hii ni Mungu. Udumu katika dhambi ili neema ipate kuwa nyingi. Ndugu yangu, mbona mnadumu kwenye dhambi ili neema iendelee kuwa nyingi? Hey, ole kwenu kweli. Muko kwenye maangamizi, muko kwenye kupotea. Ndugu yangu amuka, mama amuka, kaka amuka, dada amuka, mpendwa amuka, ndugu yangu amuka, popote ulipo. Kimbia uovu, kimbia dhambi, maisha ya dhambi, acha chukizo, tengeneza njia zako, ungama dhambi zako, zitubu na kuziacha. Mungu wa rehema atakusamehe. Ili kubali kufa na Yesu, na ukikubali kufa naye na utafufuka pamoja naye. Sikia anasema mstari wa pili, anasema asha, anasema ni huruma kweli. Sisi tulio fia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Ndugu yangu, sisi tuliofia dhambi tulikubali kufa na huyu Yesu. Kufa na huyu Yesu ni kuacha tu dhambi. Maana umekubali kufa. Ndio Mtume Paulo anauliza tena, sisi tuliokufa, tuliofia hizi dhambi, tutaishije tena katika hizi dhambi? Ndugu yangu, popote ulipo, mtu wa Mungu, popote ulipo, wewe ulikubali kufia hii dhambi, vipi tena utaishije katika dhambi? Ndugu yangu, ungama dhambi zako, acha njia zako ziofu, ili huyu Mungu apate kuonekana kwa maisha yako. Mstari wake wa tatu anasema katika dhambi, anasema Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Sisi sote, ndugu yangu mpendwa, popote ulipo ulimwenguni, wowote ule aliyebatizwa, tulibatizwa katika mauti ya Yesu Kristo. Maana tulikubali kufa na huyu Yesu katika mauti ya huyu Yesu, kuua dhambi zote, kukubali kutesa mwili, kukubali kutesa mwili, kutesa mwili ili uokoe roho mpendwa. Mwili uteseke, mwili uteseke, tesa mwili kwa jambo yoyote ndugu yangu, ili uokoe roho yako. Tesa mwili kwa kukimbia uovu, kimbia tamaa ya dunia, tamaa ya mwili, mambo yote isiyokufaa, mambo yote isiyopendeza Mungu, mambo yote ya uharibifu, tamaa yote, mabaya yote, uovu yote, fitina, roho yote mchafu, uchawi, ulozi, washarati, uzinifu, uongo, ulevi, uzulumati. Ndugu yangu, kubali kuyazika, kubali kuyazika. Wewe uliyebatizwa na huyu Yesu, ulikubali, uliyekufa katika mauti yake, ulikubali kufa na huyu Yesu. Ndugu yangu, katika maisha ya dhambi bado tena nakwambia haujakubali kufa na huyu Yesu. Pale na ufufuo hii hauko kabisa. Usitegemee ufufuo milele kabla hujakubali kufa na huyu Yesu. Ufufuo milele usitegemee. Unganiishi kwenye ubaya, kwenye uovu, kwenye dhambi, unganatendea watu mabaya. Ndugu yangu, bado haujakubali kufa na huyu Yesu. Bado haujajua huko nenda fanya nini kanisani. Na makanisa yenyewe mko mnaenda, viongozi wenyewe wa vipofu. Lini kipofu ataongoza mwingine? Nyote mtatumbukia kwenye shimo. Mpendwa, hiyo neema kwa juu unasema ni neema, basi kwa juu neema ikuwe nyingi, njoo endelee kudumu kwenye dhambi, basi dumu katika ile neema. Lakini neno la Mungu nakushauri, acha dhambi zako na uovu wako, kubali kufa na huyu Yesu, kuyazika mambo yako yote ya zamani, kuyazika uovu yako, ubaya wako, ili huyu Yesu apate kuonekana na apate kutembea na wewe na kusema na wewe na upate kutembea katika safari ya wokovu. Na Mungu akubariki, na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.